Friday Night Live on top now. Yo man, big things kuendelea kuenjoy kutoka kitani kwako nao show love na sisi kupitia Instagram account King Smash, pia unaweza ukajive pale, lakini pia tunayo official now ya Friday Night Live ni @fridaynightlive.eatv. Nenda pale ka follow, ukisha follow hakikisha kwamba unakuwa ni moja ya washikaji ambao mnaweka chata kwa kucomment, lakini pia kulike pamoja na kushare na wanao ili na wenyewe waweze kujoin na sisi, kwa sababu kila kitu ambacho kitakuwa kinafaa vizuri kutoka Friday Night Live utakuwa unapata pale. More updates kuhusiana na Friday Night Live zitakuwa pale hivi. You know what? I got professional DJ there in the house. Yo man, ana kill session ambayo itakuwa inakuja. Bwana, hebu tayarishie magoma ya Lulu Diva hapo kwanza. Unajua yule mtoto ni sex lady, kwa hiyo inabidi afanye kitu hapa, you know man. Yeah, hakikisha kwamba unajive na washikaji zako pia kutoka kwa tofauti tofauti. Ni kuchane sasa hivi, mchongo ni simple tu, sawa eh? Kuwa mwanafamilia wa EATV kupitia YouTube. Nenda pale kwenye YouTube, subscribe, sawa eh? Ili uwe mnyamwezi. Yani inabidi uwe unapata ma updates. Kwa hiyo ukisubscribe utabonyeza kialama cha kengele, utakuwa unapata notification ya shows zote kala ambazo zinapanda pale kama Friday Night Live, Dadas, Five Select, E News, you know man. Kwa hiyo utakuwa ni moja ya washikaji ambao yeah, that's cool man. So fanya hivyo sasa hivi wewe mwanafamilia. Eh bwana, utaratibu wetu ni ule ule. Ladies and gentlemen, I want to introduce to you one of the baddest female artists from Tanzania. You know what? I'm talking about sex lady Lulu Diva. She's in the house. Ah, Lulu eh. Ah, mapopo. Eh bwana, dea kwanza, hold kwanza, kuna corona. Eh.
Sasa mimi si ndo nimekufanyia hivi like yes.
Aha, yani kimbali. Sasa kabla tujashika mic, tujifanye chochote, tuko na sanitizer liquid.
Yeah.
Inabidi tunawe mikono yetu hapa ili tuwe self. Sawa eh? Baada ya hapo tunashikana, tuwe na shida. Umeona eh? Eh bwana. Hiyo inatosha bwana.
Inatosha.
Eh, safi sana. That's cool. Umependeza sana, nani kudesign?
Aya, jidesign tu mwenyewe.
Mwenyewe. Basi unatisha kwa sababu vitu ambavyo unavifanya kwa unatakiwa uwe na timu ya watu zaidi hata watano au sita ili kuhakikisha kwamba Lulu Diva anatoka hivi. Una ndoto ya kuwa designer siku moja ukiachana na muziki?
Hapana, ni sina ndoto ya kuwa designer lakini napenda fashion sana.
Okay. Unapenda fashion ndio maana umekuwa hivyo.
Yeah, sana yeah.
Uone itakuingizia pia pesa, kuna mchele hapo. Unajua jinsi ambavyo umetokea hivi, so unajua wewe unajichukulia poa sasa na wewe Lulu Diva wewe.
Nadhani ni muonekano wangu tu, mimi napenda kuwa naonekana sex kutokana na jina langu tu mwenyewe jinsi lilivyo.
Okay.
Yeah.
Safi sana. E bana, katika wanawake ambao wanakaza sana, yani katika wanawake ambao wana uwezo wa kufanya jambo likawa kubwa zaidi kutokana na jinsi ambavyo wanajiamini, basi Lulu Diva ni mmojawapo. Sawa eh? That's cool. Huu ni mwezi wa wanawake, tuna dedicate EastAfricaTV na East Africa Radio na kitu kinaitwa Mwanamke Kinara. Unataka kusema nini kwa wanawake ambao wanakutazama sasa hivi? Maybe wamekufa moyo kutokana na walioyapitia au na vitu fulani ambavyo wanakuwa wanavifanya hapo haviendi.
Okay, kwa mimi personally kwa mwanamke kinara ni mwanamke ambaye anaitambua thamani yake na anajijua yeye ni nani, lakini pia si mtu ambaye anakatishwa tamaa, ndio mwanamke kinara.
Okay.
Lakini pia yule ambaye anaamini kwamba anaweza zaidi anachokifanya, ambaye hategemei. Tuna tabia kusema wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Huo hilo neno tulifute. Kwa nini mpaka tuwezeshwe? Tukijiwezesha tunaweza sisi wenyewe.
Sawa sana.
Yaani mimi mwenyewe kama mwenyewe katika nafsi yangu nitasema hivi, naogopa kufanya hiki, basi kile kitu sitofanikiwa. Lakini nikiwa nasema hivi, I can do this, naweza kufanikiwa.
You can do it.
Na siku zote katika maisha hakuna kitu ambacho kinamrudisha nyuma mtu kama mtu ambaye anatamani kufika mahali lakini hajiamini ndani yake kama anaweza kufika pale.
Okay.
So mwanamke kinara ni yule mwanamke ambaye anajiamini, anajitambua, anaitambua thamani yake, lakini pia ana huruma, kwa sababu wanawake tunasifika na huruma.
Oh yeah. Yeah. Ah, yeye mna huruma sana. Ah, wanawake. Asa Lulu hapa. Lulu ana huruma sana. Eh, ehe.
Yes, kwa hiyo sasa hiyo imebeba mwanamke kinara, yeah.
Sawa sana. Hongera kwanza kwa EP yako.
Thank you.
Ni EP kali, ngoma nne kali, lakini pia choice ya ngoma ambazo umeziweka mule ni choice ambayo imefanya kila mtu pia asifie kwa engo tofauti. Yani collab zile, lakini pia zile ngoma ambazo zimekaa mule ni zile ambazo zimeshiba, right?
Yeah.
Hongera kwa hilo. Watu walitegemea kwamba ungeachia album kwa sababu una ngoma nyingi sana ambazo ni kali.
Yeah.
Why imekuwa EP?
Unajua hata mtoto akiwa anatembea, anaanza kukua, harukagi step, anaanzaga kutambaa, asimame dede, then anakimbia, anatembea.
Okay.
So hata mimi mwenyewe nilikuwa najua kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu bado siko havijakaa sawa.
Oh yeah.
Album ni step kubwa sana. Mpaka unafikia kufanya album, it means kwamba utakuwa umeshafanya vitu vingi katika game yako. Nikiangalia kuna vitu vingi na madeni mengi ambayo ananidai katika game.
Okay.
Na nilihitaji kujua soko la album kwa sababu katika nchi yetu ya Tanzania kwenye game sasa hivi ndo at least inalipa tena baada ya baadhi ya wasanii watatu sijui wawili kufanya album, ndo tumeona album zimerudi.
Okay.
Lakini kiukweli bado tuna ufinyu wa uuzaji wa album na jinsi ya kuweza kuwafikia watu. Kwa nilitaka kwanza kujipima kupitia EP, ambao EP ni extended playlist.
Oh yeah.
So nikijiangalia kwenye EP nikiona hiki kitu changu ni hapa, au nikajifundisha matatizo ambayo nimepitia kwenye EP, changamoto, mapungufu, nikajifunza kwenye album nitafanya kitu perfect kabisa.
Okay. Oh yeah.
Yes.
Lulu Diva, she's in the house, man. It's a Friday night live. Tuzungumzie muziki wako. Wakati Lulu Diva anaanza kufanya, watu wengi wakamuona kama ni msanii tu wa kawaida na nini, ikaja mpaka katikati wakaona kweli yuko serious lakini so serious sana. But sasa hivi upokuja na EP, single ambazo umezifanya pia, lakini videos zinaonekana, project zinaonekana kwenda, na michongo mingi imekuwa ni mikubwa, yani unaonekana una vision ya kufika sehemu fulani, yani now you are serious kinoma kwenye muziki. Behind kuna nani ambaye labda baadaye unaweza tukajivunia kama tunavyojivunia kina Seven, kina managers tofauti tofauti ambao wamefikisha watu tofauti? Kuna nani ambaye anatengeneza hii brain ya Lulu Diva sasa hivi kuwa smart like this?
No? Unaambiwa siku zote kwenye wingi ndo kuna kuaga, kuna yani mkifanya kitu kwa pamoja, wanasemaga ushirikiano ni mzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi nimebezi sana kwenye ushirikiano na sitegemei mtu mmoja au watu wawili. Ila japokuwa sina management. Kwa kama sina management, mimi kwanza sina matabaka. Katika game yetu kumekuwa na matabaka sana.
Okay.
Kwa mimi nimejaribu pia kujiweka kutokuwa na tabaka lolote. Mimi ninachojua mimi ni mwanamuziki na biashara yangu naweza kuiuza mahali popote.
Okay.
Cha msingi ni kwamba siwezi kuweka vitu vyangu pesa na au vitu vya watu pesa na mimi nikaviingilia ambavyo havinihusu. Muziki wangu natamani upigwe kokote, natamani kufanya hivyo. Iko na kitu kikubwa ambacho kiko nyuma yangu na kiko ndani yangu.
Oh yeah.
Lakini pia Lulu Diva hajasimama tu kwa mtu mmoja au watu wawili. Ni nguvu ya watu wengi sana.
Okay.
Nikiongelea nguvu ya watu wengi, kuna Nixon, sijui wakina Malcolm, wakina Sami Sago, wakina Coco, yani watu wengi sana ambao wameni hivyo. Lakini naye meneja yangu ambaye nafanya naye kazi na ndio siku zote miaka yote ya nyuma niko naye nafanya naye kazi, na wako wawili kwao katika timu ndo tuko sisi ndo tunafanya hiyo kazi.
Okay.
Lakini the end ukiwa unafanya kazi kwa upe.
Shout out kwa manager kwanza. Yeah, shout out kwa bwana, wametisha sana bwana.
Shout out kwa Msigwa, Olof.
Eh bwana, eh.
Yes. Yeah, ni watu ambao wamekuwa wakinisupport since nimeanza mziki na hawajawahi kujuta. Unajua pia navumilia sana pia.
That's true.
Sometimes unaweza ukaambiwa kitu ukahisi unaonewa, lakini pale ninapoambiwa kitu nafikiria in a positive way. Sichukulii negative kwamba labda ananiambia anani mind.
Okay.
Ninachochukulia tu kwamba amenisema, lakini labda anataka kuniweka katika njia ambayo iko sahihi.
Ni sahihi, yo man.
Kwa hiyo nyuma yangu ni kwamba mimi nina busara, upendo, hekima na uthubutu wa kufanya kazi, lakini pia na nidhamu ya kazi.
Okay.
Yeah.
Lulu Diva anaenda kuwa msanii mkubwa, anaendelea kuwa mkubwa, anazidi kuwa mkubwa.
Yeah.
Tunaona steps ambazo anapiga baadaye, anaweza kuja kumiliki record label kubwa zaidi. Endapo tutamiliki record label, umezungumzia matabaka, kitu gani ambacho utaanza nacho? Kwanza una mpango huo wa kumiliki record label yako mwenyewe, una own wasanii ambao watakuwa wanakuingizia pesa na unafaidika kwa namna moja ama nyingine?
Baadaye sana ndio nitaweza kufungua.
Baadaye hiyo hiyo baadaye sana, kitu gani ambacho utakibadilisha ambacho unakiona sasa hivi ni miayusho kwenye Bongo Flava?
Yeah. Nitabadilisha tu ile kwamba kuweka nidhamu katika kazi, katika wasanii ambao labda nitafanya nao kazi. Cause mimi mwenyewe natamani nilivyokuwa natoka au nilivyokuwa naanza muziki, nilikuwa natamani kupata support ya watu wengi sana. Kwa cha msingi nitawaelekeza in that good way ambao mimi napitia au ambacho kimepitia, then kuwaelekeza kwamba kila mtu ambaye unakutana naye lazima umheshimu. Cause huwezi kumdharau tu mtu kwa sababu umemuona. Unatakiwa umheshimu kila mtu, uwe na upendo, uwe real, usiwe fake. Kwa sababu umepata jina unaanza kumdharau, unaanza kudharau ma producer, unaanza kudharau ma presenter, unadharau sijui ma DJs. It's not good kwa sababu hao ni watu ambao wako katika Sayari yako, yani watu ambao wanakuzunguka kwenye kazi yako na ndo wanakusupport. Kwa mimi nitaanza katika discipline katika kazi kwanza.
Oh yeah.
Hicho ndo ambacho naweza kukisimamia sana, kwa sababu without discipline hauwezi kufanikiwa.
Eba, discipline sawa, tumesikilizana kwa discipline ndo tufanya move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. 2020 wanawake wamekuwa wakitajwa kuwa mstari wa mbele kinoma katika kujaribu na kufanikisha mambo kuwa makubwa zaidi. That's 2020 ni mwaka wa uchaguzi. Shilole dada yangu bwana yule wa Tabora mwenzangu, umeona amesema na zake Igunga pale kufanya kitu na nini. Lulu Diva, una plan ya kwenda Tanga kwenda kufanya jambo kule ambapo watu wengi wanakuwa wana wish labda ije kutokea. Then siku moja una ndoto hizo, ushakufikiria kuingia kwenye siasa hata ubunge hivi jimbo fulani, umeona eh?
Hapana.
Why?
Nadhani kitu nachokifanya the way ambapo nikipata nafasi labda Mheshimiwa Rais kaniteue.
Akuteue.
Mheshimiwa Rais akaniona akasema, Lulu una vigezo vyote.
Okay. Okay.
Haya, chukua Tanga ile pale Muheza, nenda kawasimamie. Mimi nani nikatae?
Ukatae.
Siwezi kukataa. Lakini mimi kama mimi kusema natoka naenda kugomea, mimi mambo ya siasa kidogo niko nyuma. Yaani sina experience nayo sana, lakini napenda siasa kwa sababu pia ni vitu ambavyo vimetutukuza.
Okay.
Baadhi ya vyama ambavyo navijua vimetukuza toka naanza kukua, navisikia, naona utendaji wao wa kazi, naona hapa hivi.
Oh yeah.
Kwa hiyo naweza kuwa leader wa watu wangu, lakini kupitia pia mziki wangu naweza kuwa kiongozi wao kwa kuwaambia au kuwashauri kitu, kwa sababu tayari yes ni public figure.
Okay. Kupitia muziki.
Yes.
Mr. President. Naomba ufikirie maombi ya Lulu Diva. Pale Tanga pale. Sehemu yoyote tena yuko tayari. I hope amekusikia. Shout out to you kwanza kufanya ngoma kali na Eddy Kenzo.
Yeah.
Yes, umetuvusha boda. Collabo za East Africa zimekuwa chache hivi karibuni, but umeamua kufanya na imekuwa kubwa zaidi. Nataka nipate zile moments. Ilikuwaje na Eddy Kenzo, then mpaka single ikakamilika. Kwa nini ulimfikiria Eddy Kenzo kwanza?
Eddy Kenzo nilimfikiria kwa sababu haikuwa ngumu kumfikiria cause ni rafiki yangu.
Okay. Mmekuwa mkichat sana. Okay.
Rafiki yangu muda mrefu sana.
Mnatembeleana.
Yeah.
Oh.
Akija Bongo tutaonana hivyo. Kwa hiyo ni rafiki yangu, nilivyofikiria tu kwamba nahitaji kufanya ngoma na Afrika Mashariki, wasanii wa Afrika Mashariki kwa ujumla.
Okay.
Nikaa nimemfikiria, mara ya kwanza nilikuwa tayari nishafanya ngoma na Khaligraph. Mara ya pili nikaona Eddy nilikuwa namwambia kila siku nataka tufanye kitu. Nataka tufanye kitu kwa sababu nahitaji kutoboa kwenye soko la Uganda. Na Uganda kuweza ku maintain Uganda au kuweza kuishika Uganda, it's not a joke.
Okay. Okay.
Wameweza kuishika ni wasanii wa zamani kama kina Professor J, kina Mwana FA, kina AY, ndio watu ambao wameweza kujikuza kule Uganda na watu wakawafahamu.
Wakuu, okay. Kina AY.
Ni hivyo.
Okay.
Soko lao kidogo liko gumu kwa upande wao, kwa sababu hata ukiangalia ufuatiliaji wao na kwetu tofauti. Unakuta mtu msanii mkubwa Uganda Instagram ana followers 300,000, 200,000, lakini ukija huku kwetu msanii mkubwa na milioni 5, milioni 6.
Okay.
Kwa kwenye mitandao kidogo ni ngumu kwao, lakini sisi at least tuna hivyo vitu vinatusaidia. Kwa nilihitaji jinsi ya kuweza kuwafikia. Kwa nilivyofikiria nikawa na Eddy Kenzo, nikaongea naye, hakuniletea mieyusho, akaniambia poa.
Why not?
Nikafanya naye ngoma. Aliyeniletea shida ilikuwa ni Fid Q kwenye EP yangu kidogo.
Okay.
Kwa hiyo sio msumbufu.
Fid Q msumbufu.
Alihitaji kitu kizuri.
Okay.
Unaelewa, nilikuwa nampelekea ngoma alafu ni ngoma fulani ambazo bado hazinionyeshi ukubwa. Akaniambia nahitaji ubadilike.
Ukubwa, okay.
Nilipelekea ngoma almost mara mbili. Akaniambia sitaki. Nataka utoe, lete ngoma nyingine. Ngoma ya tatu niliyompelekea ndo akaniambia yes, hii inaweza kukaa tena na kutumia vocal kesho.
Hii yenyewe. Usinibanie mwenzako, mimi bado naona utamu.
Yes.
Watu wa Tanga bana wana maneno sana. Umeona when it's come kwenye ngoma ambazo zinahusisha masuala ya kidogo nazungumzia mapenzi na nini. Lulu Diva bana amekichafua sana. Eddy Kenzo alipata tabu gani wakati mnashoot hii video? Kwa sababu mimi mwenyewe tu hapa nilikuwa napata tabu. Eddy Kenzo ilikuwaje? Ni sini gani ambayo ilikuwa ngumu sana kwa yule mshikaji akakwambia Lulu, hebu basi, hebu tupumzike hata kidogo tunywe maji?
Nilikuwa nikicheza anachanganyikiwa. Nikimchezea anachanganyikiwa. Yeah. Kwa nikicheza vile, then shida nyingine tulikuwa location kulikuwa kunajaa watu sana.
Hatari. Okay.
Yeah, kule kwao watu wanampenda sana. Kwa hiyo watu walikuwa wanajaa location, yani mpaka tunashindwa.
Wengi.
Yes.
Okay.
Yeah.
Hii itakuwa pia imetokea kwa TID eh? Wakati mnafanya kazi.
How?
Eh? Location na nini? Si mna kazi mmefanya ni aina gani kwanza?
Ni ya kwake Tidi.
Okay.
Singependa kuiongelea sana kwa sababu yeye mwenyewe hajaitoa.
Okay.
Tidi tulifanya ni location usiku kwenye studio. Kwa hiyo tulienda studio, ilikuwa ni indoor. Kwa hiyo haikuwa na shida cause ni indoor, as you know kwamba indoor mnaingia ndani. Nobody so, yani anawaona.
Okay.
Yes, yeah.
That's cool. That's cool. Ah. Sema mnyama bwana tembelea sana kiki ya Lulu Diva bwana. Yaani mnyama bwana ameslide sana. Ah, mnyama haina noma lakini fresh. Kuna kipindi ulisikika ukizungumza kuhusiana na harakati yako ambayo unataka kuja nayo hasa kutetea wahudumu wa mabaa. So mchongo ukoje mpaka sasa hivi na unadhani itakuwa successful?
Ah, una kumbukumbu. Okay. Yes, nilikuwa na plan hiyo na bado na plan hiyo ambayo mlezi wangu ni Ummy Mwalimu kwenye hii kampeni, Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Okay. Okay. Mheshimiwa.
Ilikuwa ni inahusiana sana na kuhusiana na wadada ambao wanafanya kazi kwenye mazingira magumu kama mhudumu.
Okay.
Yes, kwa ajili ya kuwatetea, lakini sio kuwatetea tu na kuwaambia ili wajitambue, kwa sababu kuna wengine hawafanyi kazi zao azipasavyo, wanafanya vitu viwili viwili kwa wakati mmoja, then baadaye wanasema wanadharauliwa, wanadharaulika. Kwa hiyo ni katika kuelezana, kukumbushana, kuambiana kwamba it's okay unapitia nini, whatever it is, lakini the end of the day wewe mwenyewe ndio unaweza kuweka mazingira ya unataka mtu akuchukuliaje. Kwa hiyo hiyo ni moja ya project ambayo ni very soon ninaenda kuitoa, lakini kutokana na matatizo yaliyotokea ya corona etc sijui, kwa hiyo nimeshindwa kuweza kuiendeleza, lakini very soon tutarudi nayo tena, lakini katika nia ya kumtetea mtoto wa kike, binti ambaye anahangaika au mama ambaye anahangaika akiwa anafanya kazi labda kuhudumia, iwe ni sheli, iwe ni restaurant, iwe ni bar, kokote kule, lakini ni katika kumtetea na atambue haki zake ni zipi na nini anatakiwa kufanya na hatua gani achukue pale anapohisi mtu anamvunjia heshima au anavunja maadili yake hivyo.
Okay. Okay. Oh yeah. Eh bana, Lulu Diva kwenye Friday Night Live.
Yeah.
Endelea kusupport anachokifanya, endelea kusupport muziki wake, endelea kusupport harakati ambazo zitampush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri kwa kubwa zaidi duniani kote. That's true.